Kukutana kimwili malengo yake sio kukomoana, hata siku moja, sio kukomoana, sio kukomoana, bali ni kuridhishana, ndiyo malengo yake.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Kuna mtu wa mtandao ameuliza swali, ndugu yetu anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni ipi hukumu ya mtu mwenye kubadilisha maumbile kwa kuyaongeza au kuyapunguza? Ni ipi hukumu ya kubadilisha maumbile aidha kwa kuyaongeza yakawa makubwa au kwa kuyapunguza?
Nini hukumu ya mtu kuongeza au kupunguza maumbile yake? Sina shaka huyu mtu ana maana ya maumbile na wala hana maana ya maumbile. Nashani sidhani kama anakusudia kupunguza kimo chake ili awe mrefu au awe mfupi. Sidhani kama anakusudia hivyo. Anakusudia kupunguza ala yake, maumbile yake, uume wake, ili uwe mkubwa au uwe mdogo. Nadhani ndio hivyo.
Au mwanamke au shehe.
Au mwanamke kuongeza makalio yake yawe makubwa au yawe madogo. Nadhani ndio hivyo anakusudia. Sura kama hiyo hairuhusiwi kisheria. Hiyo ni kubadilisha maumbile ya Mungu. Wewe kwanza akwambia nani kwamba hivyo ulivyo wewe ndio mwenzio atosheki? Akwambia nani wewe? Unajua kuna vitu vingine hususan vijana wa kiume, kuna kudanganyana fulani hivi, kuongopeana fulani. Kukutana kimwili malengo yake sio kukomoana. Hata siku moja sio kukomoana. Sio kukomoana, bali ni kuridhishana, ndiyo malengo yake. Na kuridhishana hakui pale mwisho. Watu wengi tunadhani jambo lenyewe la kuridhishana ni ile go ndio pale ndio wenyewe. Unaanza mbali. Mmoja wenu asimuendee mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama vile mnyama anavyomuingilia mkewe. Kwanza lazima atangulize mshenga. Watu wanaona, bwana nimwambie Ustadh Omar, kamwambie mke wangu mimi nataka kukutana naye, ndio hivyo. Akamtume akamwambia hapana, bali nini? Kumbe ile muanaka, muqabal, ile kumkumbatia, kumbusu, ile kutangulizi ule, mpaka mtu anajisikia sasa hapa pale wakija tu hicho unachokiona wewe kidogo mwenzio ndo kinamtosha hicho hicho. Lakini sasa tatizo wewe umejipanga toka nyumbani, leo atanikomoa. Sasa ile ndio inakupelekea ile unaona hatosheki, mimi ngoja nikaongeze. Kumbe hatimaye unatengeneza. Kwa zamani kwa wale wakubwa kidogo kuna mipira ya manati tuko tunaita potwa. Yaani mpira ule wa manati unavuta mpaka mwisho, lakini dongo ukiachia linaishia hapo, aliendi mbali. Hatimaye zinatoka katika nguvu zake asilia na utakuwa huna nguvu zile asilia. Dukani leo dawa za nguvu za kiume ndio mtaji wa watu. Chanzo chake vitu kama hivi ajabu ajabu. Huruhusiwi kuongeza, kusema hii ndogo uongeze, kwa sababu wewe ndo yako. Wewe umebeba tu mwenyewe, hiyo ndio inamtosha hiyo. Lakini pia wala kupunguza. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mwenza wako mnaofanana kwenye hiyo. Itakuwa kama vile wafaqa shannun tabaqa. Wafaqa shannun tabaqa. Katika mtu anayesoma al-adabu al-arabi, fasihi ya lugha ya Kiarabu, Arabic literature, mtu anayesoma kuna kisa fulani mule, kuna bwana mmoja alikuwa anasafiri, bahati akamkuta mtu anaenda sehemu moja, halafu kila mmoja yupo kwenye mnyama wake kapanda. Shanu anamuuliza yule bwana aliyomkuta, bwana tunaenda wote sehemu moja eh? Ndio. Kwa mfano tu tunaenda wote Kibaha, ndio. Sasa haya bwana, utanipakia wewe kwenye mnyama wako au nikupakie mimi? Yule mtu akamwambia, wewe mbona umekuwa mwendawazimu? Wewe si una farasi wako unayo na mimi nina wa kwangu. Sasa nikikupakia huyu wangu, ukinipakia huyu wangu utamweka wapi? Na nikikupakia huyo wako utamweka wapi? Shanu akamwambia, basi bwana twende basi, nisamehe mimi twende. Hatimaye wakaenda wakafika njiani, wakakuta kuna sehemu shamba la mahindi limeshachumwa yale mahindi yenyewe yote, yamebakia yale mabua matupu yamekauka tena ya zamani. Shanu anamuuliza yule bwana, bwana mavuno haya yameshavunwa, shamba hili limeshavunwa au bado? Wewe mbona mwendawazimu sana? Wewe unaona mpaka shamba linakaribia kutiwa moto kabisa, unauliza swali hilo. Basi bwana niwie radhi, twende.
Wakaenda akakuta jeneza kule, watu kwa huku kwetu sisi, Allah Allah la ilaha illa Allah maulana, wanaondoka kuzika. Akamuuliza, bwana aliobebwa mule yuko hai au amekufa? Wewe mbona mwanda wazimu kabisa, sasa sikuelewi. Basi bwana niwie radhi. Wameondoka mpaka wakafika safari yao. Walivyofika, bwana mimi kwangu ndio hapa, wewe sasa mimi bwana safari yangu haina mwisho. Mimi kuna kitu natafuta mpaka nikipate hicho ndio safari yangu itakuwa mwisho. Basi hata hivyo nikupe nafasi leo hapa upumzike, kesho asubuhi uondoke. Ambaye wallah. Alivyoingia ndani yule bwana anamwambia mkewe na watoto wake, jamani huyo mtu niliokuja nayo kaeni makini, huyo hamnazo huyo, usimuona huyo. Sio mzima huyo, hamnazo huyo. Vipi? Akataja yale matukio, kanambia hivi, kanambia hivi, kanambia hivi. Sasa ndani mule mna mwari. Mwari anajibu kumwambia babake, baba huyo mzima kabisa wewe hukumuelewa tu. Sasa unasema huyo mwari jina lake anaitwa Tabaka. Tabaka anamjibu baba yake, huyo mzima, wewe tu ndo hukumuelewa. Sasa baba anauliza, mzima vipi? Mbona maswali yenyewe ya kizuzu? Akamfafanulia, alipokuuliza utanipakia au nikupakie wewe, hana maana hiyo uliyoibeba wewe. Maana yake anakusudia safari kwenda kimya kimya hapa mpaka kule tutachoka. Wewe utakuwa unanisemesha au mimi nikusemeshe wewe? Hii ndio maana yake iliyokuwa. Lakini pale alipokuta lile shamba lile ile shamba lile, maana yake anakusudia kumuuliza, hivi huyu mwenye shamba hili aliovuna katoa sadaka, katoa zaka, ili iwe bado ipo au ndio kala na wanawe wamemaliza? Kwa hiyo baki hili tena hakuna kitu, imekwisha chote. Na pale alipokuambia kwamba bwana aliyo kwenye jeneza hili amekufa au yuko hai, maana yake ametenda yaliyo mema ambayo yatakuwa yanaendelea kumuelezea sawabu, au hana alichokifanya, ndo kama mzoga watu wamemsahau. Basi bwana yule mzee katoka nje, kampa mgeni wake pale chakula nini, ambaye bwana sasa ngoja nikupe majibu yako yale maswali ulioniuliza mwanzo, ngoja nikupe majibu yako. Alipotoa majibu, Shanu anamwambia yule mzee, sikiliza mzee, usinitanie, awe una akili ya kujua maneno haya, una. Niambie nani aliyokutajia. Ah, mimi mwenyewe amna, toka kule tulivyokuwa tunazungumza nilikuwa nakuona una akili hiyo ya kujibu yale. Niambie nani aliyokutajia. Bado ndani kuna binti yangu anaitwa Tabaka, ndo kaniambia maana ya maneno. Ehe, safari yangu sasa imefika. Huyu ndio ninayomtafuta mimi. Natafuta mwanamke wa kumuoa mwenye akili zinazofanana na hizo. Miaka yote hii ninakwenda ninakokwenda sikujui, natafuta mwanamke kama huyu. Kwa sasa nimempata mwanamke wa kumuoa. Kwa hiyo katengenezwa pamvu akaoa. Mimi nakusudia nini? Wewe hivyo unavyojiona hivyo na hicho kidubwana chako unachokidharau, inawezekana kuna mwenzio huko naye anatafuta mtu kama wewe, ila tu Mungu hajamuwafikisha kumkuta mtu kama huyo. Na ukiliona hilo dubwana lako kubwa kiasi hicho, pengine huko nako kuna mtu mwingine anatafuta mwenye dude kama hilo, bado hajampata tu. Kwa wewe nenda tu na hicho hicho alichokuruzuku nacho Mungu, utampata mwenzio. Usiongeze wala usipunguze. Kuongeza haram na kupunguza haram.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.